Kwenye uzinduzi wa Ndondo Cup ya Dodoma mwaka 2023 kwenye viunga vya Shell, leo tunakutana na ama tunashuhudia mtanange kati ya Five Star dhidi ya Orlando. Hawa wote ni wakazi ama ni timu ambazo zinatokea Dodoma. Mchezo ambao unaendelea hivi sasa ni kati ya Five Star ambao wao wanaongoza mabao 2-0 dhidi ya Orlando. Tukishuhudia pia mgeni rasmi Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ambaye ni waziri wa madini. Hivi sasa mchezo unaendelea. Tunakutana na wadau ambao wao wanazungumzia kile ambacho kinaendelea kwenye michuano hii. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa George Matias.
Tuko na George Matias. George Matias, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Nkuhungu.
Mkazi wa Nkungu. Kutoka Nkungu mpaka hapa kuna umbali mkubwa, lakini tunataka tujue kile ambacho umekiona mpaka sasa. Nini ambacho unatamani ama unakishuhudia kinaweza kikatokea katika michuano hii?
Kwanza niseme napenda kumshukuru mbunge wa Dodoma mjini Bwana Anthony Mavunde kwa jambo ambalo anaendelea kulifanya katika mji wake huu. Lakini pili, tunashukuru mashindano haya kwa sababu yanaweza kaendelea kuibua vijana wetu ambao wanacheza mpira mtaani, na pia kutoa fursa kwa vijana hao ambao wenyewe bado wanajishughulisha na kwenda katika mwendelezo wa kutafuta maisha yao ya kila siku.
Na umeona penalty ambayo imepigwa ya ufunguzi ambayo imepigwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Unaizungumziaje hii penalty?
Kiukweli penalti ni nzuri?
Sio penalty zile za kupangwa pangwa.
Hapana.
Una nini la kusema kwenye huu mchezo? Labda pengine timu gani ambayo imekuvutia kwenye huu mchezo wa ufunguzi?
Na kwa kifupi, kila timu inacheza vizuri, imejipanga kwa sababu ya ni mashindano. Ufunguzi ni jambo la heri na aliyejipanga vizuri anaruhusiwa kushinda.
Nkungu kuna timu imetoka, mna timu ngapi mpaka sasa kutoka Nkungu?
Nkungu tuna timu mbili, moja inaitwa La Patrona na nyingine inaitwa Kingston.
Kwa maana hiyo ziko tatu, pia Leo Blanco anatokea Nkungu.
Ya. Na Leo Branco.
Hongereni sana, karibu sana.
Asante sana.